Naomba sogea Wanging'ombe jamani. Imeshafika.
Wamama, kama nilivyosema, acheni kuwanyanyasa waume zenu. Wanaume hawaji vituo vya polisi kusema, hawaendi kokote kusema. Badala yake wengine wanakunywa sumu, wengine wanajinyonga, wengine presha na vidonda vya tumbo, wengine wanakaa baa muda mrefu. Jamani, baa kule ukifika binti hajawahi kukuona anatabasamu, kuna kutoka, utatoka mapema, utatoka mapema.
Hamna, hamna. Bana.
Tusaidiane. Na wewe unayemnyanyasa mumeo, ni rahisi sana wewe kutafuta bi mdogo. Jamani, mabi wadogo wana maneno mazuri. Kwa hiyo tusaidiane. Wamama, mmenielewa? Wasaidieni waume zenu kwa kuwanenea yale mazuri ili waone namna haya ninayozungumza yapungue. Wababa tupo, Tuache kupiga wake zetu, tuwatie moyo wake zetu.
Upo.
Wamama wana kazi nyingi sana nyumbani, mama anafua, anadeki, ananyonyesha, hawezi kukaa na simu. Wapo wanaopigwa kisa upokee simu kwa wakati. Hebu tuwasaidie, tuwatie moyo. Jamani, tutiane moyo kwenye familia. Yaani pointi ya maneno yangu hapa, tutiane moyo kwenye familia ili migogoro ya familia ipungue. Migogoro ya familia inazaa talaka. Talaka zinaacha watoto hawana uangalizi. Ndio maana nalizungumza hili. Na sisi wajibu wetu ni kuyasema haya, kwa sababu tusipoyasema watu wataharibikiwa. Migogoro ya familia inazaa mashambulizi. Si mnaona watu wanapigana? Wakati mwingine mpaka mauaji. Sasa mauaji ya familia utapambana nayo? Ninyi mmewahi kuona polisi wanafanya doria kwa nyumba mtu? Mzee, wewe una miaka mingi bwana. Umewahi kuona polisi wanafanya doria? Yaani anaingia kila nyumba anauliza mnaishi vizuri? Mmewahi kuona? Sasa unapoamini watu wanaongea ndani ndio watu wanauana. Hivyo basi tunao wajibu wa kuyaacha haya ninayozungumza. Tutiane moyo, tuvumiliane, tusameane ili haya mengine yapungue. Nimeeleweka?
Ndio, ndio.
Vijana wanaoamini ushirikina najua wapo hapo. Tuache kuamini ushirikina. Jamani, baadhi ya mauaji na vitendo vya ubakaji wa watoto wadogo vinatokana na imani za kishirikina. Hivi mmewahi kujiuliza watoto wadogo wanabakwa kwa lipi? Mmewahi kujiuliza? Katoto ka miaka 2, 3, 5, 10 anabakwa kwa lipi? Anavutia jambo gani? Lakini ukiangalia ni ushirikina. Watu wameenda kwa waganga, wanadanganywa ukitaka kuwa tajiri kabake. Hebu tuache haya. Kwanza alete taswira njema kwenye jamii zetu. Tunao wajibu wa kuyakemea na sio kukemea na kuyaacha. Nimeeleweka? Sasa na hivi vitabia tabia vya kwenda kwenda kwa wapiga ramli chonganishi tuviache. Sasa nataka niwape mifano ili mwisho wa siku tukubaliane humo kwamba je, kuna haja ya kwenda kwa mganga? Wewe umefungua bucha yako mzuri kabisa. Mama akija anaomba kilo 1 unaongeza. Hiyo bucha ukiifunga kuna nini kuloga? Tukubaliane humo. Madereva msiogope faini za polisi, ogopeni ajali. Ajali zinasababisha vifo, majeruhi na uharibifu. Faini ya polisi haijawahi kumpeleka mtu hospitalini. Hivyo basi tusaidiane kuogopa yale yanayotuletea matatizo. Sawa kubwa? Ajali zinasababisha vifo, majeruhi, uharibifu. Haya ndio jeshi la polisi tunalasimamia. Sisi hatupo kwa ajili ya faini sisi. Sisi tunataka kuona watu wetu wanafika salama katika safari zao wanazozifanya. Hivyo basi tusaidiane. Halafu ukiogopa faini ya polisi unakuwa mtumwa. Kutaka kujua askari wako wapi. Maana kinachokuongoza ni ile hofu ya ajali, ya faini. Sasa wewe ongoza na hofu ya matatizo ili uweze kufuata sheria za usalama barabarani hata kama polisi umuone. Ndicho tunachokipigania. Nimeeleweka wapendwa? Kuna mama wananyamazisha watoto, yaani mtoto analilia kunyonya, mtoto analilia andazi, anasema nyamaza nitakuitia polisi. Hivi imekaa vizuri? Imekaa vizuri? Yaani mtoto analilia andazi au kunyonya, namwambia nyamaza nitakuitia polisi. Wewe mwambie mtoto ukitaka ukiiba, ukimpiga mwenzako nitakuitia polisi. Anakuwa na hiyo kwamba polisi wanapambana na uhalifu. Lakini mtoto analilia kunyonya au andazi, namwambia nyamaza nitakuitia polisi. Ili aliko vizuri sana. Au brother unasemaje? Au liko vizuri? Yaani mama kunyamazisha mtoto kwa jina la daktari au jeshi la polisi, ile hapana. Usipokuwa na marejesho kuna aina kuloga. Tukubaliane huko. Mtumishi kama mimi, kazi yenyewe kazini uendi kwa, yani uwai, ukipewa kazi ufanye inavyotakiwa, usipopanda cheo kuna nini kuloga. Tukubaliane.
Bana.
Wakulima wenzako wanaweka mbolea, wewe uweki mbolea. Mahindi ya kwako yasipostawi ya jirani yako yakistawi, kuna sababu ya kwenda kwa mganga?
Hapana.
Umepata mshahara wewe ba, wewe wanawake wewe, usipotoboa kuna nini kuloga? Nataka tukubaliane. Sasa hiyo mifano michache, mingine mnayo nyie.
Sasa hizi nililosema ni baadhi ya sababu watu wanafunga safari kwa waganga. Hebu niangalizie, naona mambo yangu hayaendi pale, kuna mtu ananiroga, na yule jamaa hawezi kukuacha salama. Wapiga ramli chonganishwa, lazima akuchawie tu, lazima akudanganye, wewe bwana, jirani yako anakuroga au fulani anakufanyia hivi, kumbe hamna. Wewe baada yako unakuja kuua au unaanzisha migogoro ambayo mwisho wa siku inazaa matatizo. Tusaidiane kupunguza hizi imani, imani hazina maana. Nimeeleweka? Namalizia na jambo la unywaji wa sumu na kunyonga kwenye jamii yetu imeanza kushika kasi. Ziko sababu nyingi. Moja wapo ni hiyo niliyosema, unyanyasaji. Wanaume ndio wanaongoza kunywa sumu, mengine ni hayo ninayozungumza. Siku moja nimeenda kwenye tukio la mtu kujinyonga. Na nampekua nakuta kikaratasi kuangalia haya yanayozungumza. Yule mama alimwambia yule baba kwenye wanaume na mwanaume kaamua kujinyonga. Tusaidiane. Wengine wanakunywa sumu kisa madeni. Wewe kwanza kudaiwa. Kuna anayejua deni langu hapa? Tukubaliane mra. Kuna anayejua deni langu? Sasa wewe unapodhani deni lako ni kubwa, kuna mtu anadaiwa zaidi yako.
Halo.
Wapo wanaokunywa sumu kisa wameachika. Wewe wa kwanza kuachika. Hivi tukisema tuloachika tunyooshe vidole humu, si watu wataona haya? Una tatizo, shirikisha. Omba ushauri. Unaweza ukakuta tatizo lako ni dogo kuliko la mtu mwingine. Wewe unavyodaiwa milioni, mwenzako nyumba yake imeandikwa mali ya NMB, hamjawahi kuona? Tuache haya mambo. Sawa kubwa? Basi nimezungumza ya kutosha. Yale ya msingi kwa kweli tukayaishi.